Mauaji ya mtu mmoja jana jioni mtaa wa Mlango Kubwa hapa jijini Nairobi yalisababisha vurugu mchana kutwa, huku watu 13 wakijeruhiwa vibaya. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni maafisa watano wa polisi ambao walishambuliwa na raia wakiwa kwenye operesheni ya kutuliza hali. Kama anavyoarifu Ben Kirui, watu 40 wamekamatwa kufuatia ghasia hizo.
Hali ilikuwa sio hali katika eneo la Mlango Kubwa mtaani Mathare. Vita vya jamii zinazoishi hapa vimeshamiri baada ya mtu mmoja kudaiwa kuuawa usiku wa kuamkia leo. Kiini kikiwa mzozo wa kibiashara kulingana na wakazi hapa.
Jamaa alikufa jana pale walikosania, sijui anamwambia asongeze meza, kule anakata. Eh? Yes. Eh? Kukata kusongeza, kumbe ule alikuwa wachapo. Ule anapika chapo, ule wachipu. Sasa kumwambia asongeze, ule ameenda amekasirika, akakata na kufanya kazi. Kumbe ameenda kujitayarisha kwa nyumba, hakuje na kisu.
Walikuwa wamekorofishana kidogo. Sasa usiku akamtime wakamkatakata na panga. Sasa nao vijana wamekasirika, wanataka kufanya revenge. Vijana hapa chini Gaza wanataka kufanya revenge ya huyo kijana mwenye mauli, wanaitisha haki yao.
Ni mzozo ambao umekuwa kwa muda sasa, mauaji hayo ya jana yakichochea kuzuka kwa vita. Imekuwa ni vurumai mchana kutwa katika eneo hili la Mlango Kubwa mtaani Mathare, mzozo baina ya jamii mbili ukichacha. Maafisa wa polisi wa kukabiliana na fujo wametumwa hapa kwa wingi kutuliza hali.
Saa hii ni kubaya, huwezi pita, vijana wanarusha mawe, wako kwa njia. Saa sijui ni aje, sijui tutafanya aje mbele ya hapo.
Ni hali ambayo imeathiri shughuli za kawaida mtaani humu. Biashara zilisalia kufungwa mchana kutwa, wakazi waliojawa na hofu wakisalia manyumbani. Kwa wakati mmoja, vijana walifunga barabara na kutatiza shughuli za usafiri.
Hata watu wajaweza kufungua biashara zao juu mtu anaenda kufungua biashara anaibiwa.
Huwezi kwenda kwa nyumba saa hii. Eh? Na wale wamefanya hiyo vituko wamekimbia, wameenda. Eh? Sasa hapo tutakawa aje? Eh?
Maafisa watano wa polisi walijeruhiwa wakiwa kwenye operesheni ya kutuliza hali. Jumla ya raia wanane vilevile wanauguza majeraha mabaya kutokana na mashambulizi. Polisi wamewakamata watu 40 wakihusishwa na vurumai. Operesheni za kuwasaka wahalifu zaidi zinaendelea, polisi wakienda nyumba kwa nyumba kuwasaka. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.